I have heard of a land in the faraway strong. 'Tis a beautiful home of the soul, built by Jesus on high, where we never shall die. 'Tis a land where we never go. Never go, never go. In a land where we never go, never go, never go. In a land where we never go. In that beautiful home, where we never more roam, we shall be in the sweet by and by. Happy praise to the King, through eternity sing. 'Tis a land where we never shall die. Never go, never go. In a land where we never go, never go, never go. In a land where we never go. When our work here is done, and all life promise won, and our troubles and trials are over, all our sorrow will end, and our voices will blend in the land that's gone on before. Never go, never go. In a land where we never go, never go, never go. In a land where we never go. Let us be seated. We are going to pray. Wacheni tuombe. Tunaomba. Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Baba, tukushukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya hiyo awamu ya kwanza Mungu wetu, na kwa ajili ya matendo yako ya ajabu Mungu wetu. Imekupendeza Mungu wetu tufunulie neno lako Mungu wetu, na siri Mungu wetu iliyofichwa katika neno hilo Mungu wetu, kwamba ni wakati Mungu wetu wa sauti ya malaika wa saba Mungu wetu, pindi ambapo siri zote zako Mungu wetu zitafunuliwa Mungu wetu, wakati ambapo hatutakujua kwa sehemu Mungu wetu, kama vile wale wa kwanza walivyokujua kwa sehemu Mungu wetu.
Walikujua katika kuhesabiwa haki Mungu wetu, wengi wakakujua katika utakaso Mungu wetu. Lakini katika sisi Mungu wetu imekupendeza tukujue katika ubatizo wa Roho wako Mungu wetu, imekupendeza tukujue katika ukamilifu Mungu wetu. Na ndipo Mungu wetu katika mahali ingine maandiko yakasema Mungu wetu, tutakuona jinsi ulivyo Mungu wetu, kwa sababu hata nasi tutakuwa vile wewe ulivyo Mungu wetu. Ndiyo sababu Mungu wetu tafurahi sana Mungu wetu, tukiona unazidi kututayarisha Mungu wetu kwa ajili ya hilo tukio kuu Mungu wetu. Tukio ambapo tutasimama mbele zako Mungu wetu, si kama wale waliosimama chini ya mlima Mungu wetu uliponena wakatoweka Mungu wetu, kwa maana mioyo yao iliwahukumu Mungu wetu, bali ambapo tutakuwa katika kimo chako Mungu wetu. Baba, tutakuona Mungu wetu kama vile ulivyo Mungu wetu, hata nasi tutakuwa wewe ulivyo Mungu wetu, basi hatutatoweka usoni pako Mungu wetu. Shukuru sana tukiona jinsi ambavyo umetenda Mungu wetu, na vile huduma hii imezidi kuwa kuu na kuu zaidi Mungu wetu, pindi miaka inapozidi Mungu wetu. Baba, imani yetu imepaa sana Mungu wetu, si kama wakati tulipokuwa tukianza Mungu wetu, pindi ambapo tuliendea mambo kwa upumbavu Mungu wetu na kutokujua Mungu wetu. Lakini leo Mungu wetu, neema yako ni kuu sana kwetu Mungu wetu. Neno lako limezidi kuwa wazi Mungu wetu. Wewe umezidi sana kutukaribia Mungu wetu. Tumezidi sana kukujua Mungu wetu, hivi kwamba hatuwezi kuyumbishwa yumbishwa Mungu wetu na mafundisho na hila ya wanadamu Mungu wetu, kama vile ilivyokuwa kwanza Mungu wetu. Shukuru sana kuona vile unavyozidi kutupenda Mungu wetu na kuinua kipawa chako miongoni mwetu Mungu wetu. Kipawa kinachoweza kupenyeza ndani Mungu wetu katika ghala lako Mungu wetu, na kututolea yaliyo yako Mungu wetu, na kutulisha na hicho chakula cha malaika Mungu wetu, neno lako lililo takatifu Mungu wetu. Asante sana kwa ajili ya mchana wa leo Mungu wetu, na yote tuliyosikia kutoka kwako Mungu wetu. Katika hii awamu ya pili tujiweka mkononi mwako Mungu wetu, ukashika mkutano huu ukapata kuwa wako Mungu wetu, kauendesha na kuongoza jinsi upendavyo Mungu wetu, hata mwisho ambapo haya yote Mungu wetu, nafsi zetu zikakuwa zimetayarishwa na wewe Mungu wetu kwa ajili ya kuja kwako kwa pili Mungu wetu. Mshike ndugu yetu Mungu wetu, ni chombo dhaifu Mungu wetu, ukamfanya ukamtia nguvu ndani yake Mungu wetu, ukapata kuweka masikio yako ndani yake Mungu wetu, akapata kusikia kutoka utukufuni Mungu wetu, akanena yale atakayosikia kutoka kwako Mungu wetu, yakapata kuwa faida Mungu wetu na ya kujenga kanisa lako Mungu wetu, kama vile ulivyokusudi Mungu wetu. Kuna kulia na kuna kuugua miongoni mwetu Mungu wetu, na tunajua tu ambapo juu ya ubatizo wa Roho wako Mungu wetu, tuomba jambo linaloelekeana na mapenzi yako Mungu wetu. Tumetafuta kote katika maandiko Mungu wetu, tukaona kile kitu Mungu wetu mtu wa kwanza alipoteza Mungu wetu ni hiyo baraka ya kwanza Mungu wetu. Na hiyo baraka Mungu wetu ndio iliyokuja ukafia msalabani Mungu wetu, ili uturudishie hiyo baraka Mungu wetu, ambapo tutakuwa na uzima, uzima wako Mungu wetu, ambapo Mungu wetu hatutakoma Mungu wetu. Shukuru sana kwa ajili ya yote Mungu wetu, tukikuomba ukawashukia wale walio wako Mungu wetu, ukawashukia hao wanaougua na kulia Mungu wetu. Vihekalu hivi ambavyo vimetayarishwa na wewe Mungu wetu kwa ajili ya kuwa makao yako Mungu wetu. Kuomba ukawashukia Mungu wetu, na utakapowashukia Baba yetu, kwa yote tutakushukuru na kukwambia ni asante Mungu wetu. Tunapoanza anza nasi Mungu wetu, tutakapofika tamati ya mkutano wa leo Mungu wetu, tutainama na kulitukuza jina lako Mungu wetu. Tuomba kwa hayo machache na tukiamini Mungu wetu, ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Aha. Kiketi hivyo tutampa huyu dada yetu hii nafasi ya msifu Bwana kwa wimbo wake. Sister David, huu ni wakati wako. Halafu atakuwa akiendelea, tutatoa zaka na sadaka zetu.
Bless you. Number 138. Only brief. My hope is built my hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest free, but wholly lean on Jesus' name. Oh, 'cause sweet all the ground is sinking sand. All the ground
Teni tuombee zaka na sadaka. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Baba yetu, twanja mbele zako tena tukikushukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya hiyo awamu ya kwanza Mungu wetu. Neema yako imekuwa kuu sana juu yetu Mungu wetu. Hivi Mungu wetu umeweza kushuka miongoni mwa watu wadhaifu kama nasi Mungu wetu, watu ambao hawakustahili jambo lolote Mungu wetu. Baba, ukasimama katika mibara hii Mungu wetu, katika urahisi wako Mungu wetu, ukapata kuzinenea nafsi zetu Mungu wetu. Wewe uliyeshuka mlimani wengi wakatoweka Mungu wetu, wewe tu ndio kwa njia ya urahisi umesimama mahali hapa Mungu wetu, ukajificha katika chombo dhaifu Mungu wetu, ili tupate kujistiri mbele zako Mungu wetu, hata tukasikiza usemi wa kinywa chako Mungu wetu. Haujatunenea kwa gurumo na radi Mungu wetu, bali umetunenea kwa sauti ambayo tutaweza kuelewa Mungu wetu, kwa usemi ambao tutaweza kufahamu Mungu wetu. Shukuru sana kwa ajili ya hayo Mungu wetu. Kuna ndugu zetu ambao wanasafiri sasa hivi Mungu wetu, Baba tukuomba mkono wako ukapata kuwa juu yao Mungu wetu, ukawalinda njiani Mungu wetu, acha malaika wako Mungu wetu aliyesimama mahali hapa Mungu wetu akapata kuongoza njiani Mungu wetu, na kuepusha na mkono wa adui Mungu wetu. Tutakapofika Mungu wetu, tazama tutakushukuru Mungu wetu. Tutakaposikia Mungu wetu, neema yako imekuwa pamoja nao Mungu wetu. Wakumbuke Mungu wetu hata haja za mioyo yao Mungu wetu. Baba, na hicho ambacho kiliwasukuma Mungu wetu kutoka mbali Mungu wetu, wakaona wasisikize kwa mtandao waje mpaka mahali hapa Mungu wetu, hicho ambacho nafsi zao zinaonyesha shauku Mungu wetu, kuomba ukawafikishia Mungu wetu. Kwa jina lako Mungu wetu, wewe umeamua kutenda Mungu wetu, kwa maana ulinena Mungu wetu. Sikia hata kilio chetu Mungu wetu tulio mahali hapa Mungu wetu. Baba, tukilia Mungu wetu kwa ajili ya ubatizo wako Mungu wetu, tukijua kwamba tutafuta jambo lililo bora Mungu wetu, jambo linaloelekeana na mapenzi yako Mungu wetu. Tumechunguza katika maandiko Mungu wetu na kuona kwamba Mungu wetu hukutuitia kitu kingine Mungu wetu, ulituitia kuwa watoto wako Mungu wetu. Kisha kuwa watoto wako Mungu wetu, tutajua vile utatuendesha Mungu wetu, tutajua vile utakavyotenda nasi Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu kwa na njia yako na kila mmoja wetu Mungu wetu aliye chini ya dari hili Mungu wetu na aliye katika mtandao Mungu wetu, wacha neema hii Mungu wetu ikapata kumfikia wote Mungu wetu aliye wako Mungu wetu. Mbele yetu ni zaka na sadaka Mungu wetu, tuziweka mikononi mwako Mungu wetu. Kwa kukumbuka wote waliotoa Mungu wetu Baba, na wale ambao hawakutoa Mungu wetu, tazama hata yule aliyetoa Mungu wetu, sio bidii yake Mungu wetu, sio chochote alichokuwa nacho Mungu wetu, bali ulimpokeza kwanza Mungu wetu, na kesha akakurudishia kile ambacho alipokea kwanza kutoka kwako Mungu wetu. Kuomba hata na wengine ukawapokeza Mungu wetu, ili Baba wakati mwingine Mungu wetu wakapata kuwa na hiyo ya kukutolea Mungu wetu. Katika yote wacha tukapokea baraka yako Mungu wetu, kwa maana ilikupendeza kuwa hivyo Mungu wetu. Ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Tusimame, let us stand and welcome the pastor with song number 139, He Abides. 139. Yeah, He Abides. I'm rejoicing night and day as I walk the pilgrim way. For the hand of God in all my life I see. And the reason of my breath is the secretary is this, that the Comforter abides with me. He abides, he abides, Peace was my soul, since the Comforter abides with me. All my night was turned to day, all my burdens rolled away. Now the Comforter abides with me. He abides, he abides, hallelujah, he abides with me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the Comforter abides with me.
Let us pray.
Tuombeni.
Jehovah God, you are the same yesterday, today, and forever.
Amen.
We believe in you.
Amen.
We cannot doubt what you say in your word, because your word, it will live forever.
Amen. Amen.
Well, you say heaven and earth will pass away, but my word will never pass away.
Amen.
And you say, if my word abide in you and me in you, ask what you will, and you shall be given.
Oh Lord. Amen. Amen. Amen.
The moment the word is abide in us, so it is not we are asking, it is you asking what you want, and it will be done.
Amen. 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 Amen.
So help us, Father, give your own understanding and your own revelation.
Amen.
We may know that this word is more than anything else, because it will never pass away.
Amen. Amen.
Other things will pass away.
Amen.
This life will pass away.
Amen.
Things that we see will pass away, but your word will remain forever.
Amen. Amen.
We pray and believe in Jesus Christ's name.
Amen.
We can sit down.
Tunaweza kuketi.
So now we will not take too much time,
Hatutachukua muda mrefu,
because we cannot finish what we will lay on the other ground.
Tutaweka tu msingi.
We have listened another time,
Tumesikiza wakati mwingine,
but the word of God never grows.
lakini neno la Mungu halizeeki.
So that we may hear again,
Kwa hivyo wacha tusikie tena,
and then we can, sometime it is like God to remind us again,
ni kama Mungu anatukumbusha tena,
so that we may take it and hide it in our heart.
ili tulichukue na kulificha mioyoni mwetu.
Even if to read the Bible several times is good,
Hata ingawa kusoma Biblia mara nyingi ni mzuri,
you can read once and then you read again, you see things new.
unaweza soma mara ya kwanza na ukisoma mara ya pili uone mambo mapya,
Yeah, because the truth, it is on between online.
kwa kuwa ukweli iko katikati ya mstari.
So as I say, this next week I will not be around.
Kama vile nimesema, juma hili linaloanza sitakuwako,
My journey, it can start on that Wednesday, no, Tuesday,
huenda nikaanza safari yangu siku ya Jumanne,
because on Friday
kwa kuwa siku ya Ijumaa,
in the West the meeting it will start.
kule magharibi mwa Uganda mikutano itaanza.
So one day to travel from here to Kampala,
Siku ya kwanza nitasafiri kutoka hapa mpaka Kampala,
then I get there rest one day.
hapo nipumzike siku moja,
Again, then I travel another 350 something kilometers
halafu tusafiri kama kilomita 350
to go to that place.
kufika mahali pale.
So it is the prayer.
Kwa hivyo ni maombi yenu.
Another thing, I get this right now
Kuna jambo lingine nimepokea sasa hivi
from somewhere.
kutoka mahali fulani.
The sister who I visited her on Friday last week, but one last week,
Aha, dada niliyemtembelea wiki jana siku ya Ijumaa,
who was all the time insisting me to visit her,
ambaye alinisihi kila wakati nimtembelee, amepumzika.
he has left. So
Kwa hivyo
we don't have another thing to do.
hatuna jambo lingine la kufanya.
That's what God he wanted.
Hivyo ndivyo Mungu alipenda.
And we cannot ask God question.
Hatuwezi kumswali Mungu.
So I get the message, I get the call on my phone. I was trying to be called by her son.
Nilikosa kupokea simu yake niliyokuwa napigiwa na mwanawe.
I call again, I get his son was calling me.
Nikapiga nikakuta ni mwanawe aliyekuwa akinipigia.
Even I have never seen the son.
Hata huyo mwanawe sijamuona, sijapata kumuona.
I have only seen two daughters.
Nimeona binti zake wawili,
And again, I think I have seen the wife of her son.
na pia nimeona mke wa mwanawe.
So now the son was calling me
Ni mwanawe aliyekuwa ananipigia
to inform me what happened,
kunijulisha yale ambayo yametukia.
which happened on I think on Friday. I think on yesterday. Yeah, I think yesterday.
Hicho kituko kilikuwa cha jana.
So it is like that.
Mambo yako hivyo.
So it is you now to know what you will do, because I will not be around.
Ni nyinyi mjue vile mtafanya, kwa sababu mimi sitakuwako.
We must try to support that family with what we have.
Lazima tujaribu kuisaidia hiyo jamii na kile tulicho nacho.
And then after we know the funeral,
Halafu tukijua mazishi yatakuwa lini,
it is better you brethren
ni vizuri nyinyi wa ndugu
to go from this church
mwende kutoka kanisa hili,
to present me.
mwende mniwakilishe,
Because I cannot cancel the meeting,
kwa kuwa siwezi kuvunja ile mikutano.
because they are waiting, and we cannot cancel the meeting already.
Kwa sababu
It is already been organized.
mikutano tayari imepangwa na wanagoja, haiwezi kuvunjwa.
So it is me now to try all the best
Mimi nitajaribu niwezavyo
to get to attach with brothers, like most brethren in Thika.
nijaribu kuwasiliana na wandugu, hasa wandugu walioko kule Thika, wako karibu,
They are near. You can go there to visit that family.
wanaweza enda huko kuitembelea hiyo jamii.
And then I'll try to attach with Brother Mugo if he can represent me in the burial.
Alafu nitajaribu kuongea na ndugu Mogo nione kama ataniwakilisha katika hayo mazishi.
I will hear from him.
Nitasikia kutoka kwake.
But one thing, I cannot cancel the meeting.
Lakini jambo moja ni kwamba siwezi kuvunja mikutano, kuahirisha mikutano.
Yeah. I'll continue. So,
Kwa hivyo
I could start my journey yesterday. No, I could start my journey on Tuesday.
huenda nikaanza safari yangu siku ya Jumanne,
But I see I will not start on Wednesday, Tuesday.
lakini naona nisianze Jumanne,
I will start tomorrow
nitaanza safari yangu kesho
to go to organize that matter there
kwenda kupanga hiyo mambo huko
and to face that family tomorrow.
na kuitembelea hiyo jamii kesho.
And then I hear what they will say.
Alafu nitasikia yale watakayosema.
And then from there, then I will proceed to go my way.
Kutoka huko nitaendelea na safari yangu.
So I will not go there, then I come this side.
Kwa hivyo nikienda huko sitarudi tena upande huu.
The journey to be along.
Safari itakuwa ndefu.
It is like that.
Mambo yako hivyo, hakuna chochote tunachoweza kusema.
Nothing we can say. But we thank God because all the time he stood with this truth.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye wakati wote alisimama na ukweli huu.
And God is good.
Na Mungu ni mwema.
He didn't allow that sister to get out of this world without knowing the truth.
Hakumwacha huyo dada atoke dunia hii bila kujua ukweli.
That is the goodness of God.
Huo ndio wema wa Mungu.
You know, he had a serious, serious diseases
Unajua, alikuwa na ugonjwa hatari ama mkali,
to have the problem About in the blood systems.
Kuwa na shida katika damu.
Acid could go through the blood.
Acid, alikuwa anapatikana na acid katika damu.
Yeah. And it could make her now to scratch her body terribly.
Na ilikuwa inamfanya ajikune sana.
And then the doctor who started treating her,
Na daktari aliyeanza kumtibu,
he's the one who has messed her death.
huyo ndiye amesababisha kifo chake.
He operated her,
Alimfanyia upasuaji,
and then he put a tube
akaweka mpira
without informing the sister what he done.
bila kumjulisha dada yale aliyofanya.
By that one now, that one that accused all that problem.
Hiyo ndiyo iliyoleta hiyo shida yote.
Doctor, they are good, they are not good.
Madaktari si wazuri.
They are, most of them, they have after money.
Wengi wao wako haja yao ni pesa.
But they will answer.
Lakini watajibu,
One day they will answer.
siku moja watajibu.
The way they play with the life of people
Vile wanavyocheza na maisha ya watu ili wapate pesa, watajibu.
to get money, they will answer. They will answer. I hear there is one doctor,
Nasikia kuna daktari mmoja
he was claiming he was a believer.
alikuwa anadai kwamba alikuwa mwaminio.
So one time he got to treat another sister
Wakati mmoja akaenda kumtibu dada mwingine
because of the problem of chest. He had,
aliyekuwa na shida ya kifua.
he could block in her in about breathing.
Angefunga mifereji yake ya kupumua.
Then one time that doctor tells sister,
Wakati mmoja huyo dada akamwambia, huyo daktari akamwambia huyo dada,
you must deny
lazima ukatae ama ukane.
what you claim about the Holy Ghost,
Ni lazima ukane yale unayodai juu ya Roho Mtakatifu.
which you claim you about receiving the Holy Ghost. You must deny then, then I continue to treat you.
Mambo unayodai kwamba umepokea Roho Mtakatifu. Ni lazima
And he's a believer of the message, that doctor.
na huyo daktari mwaminiwa ujue, anamwambia ni lazima ukane mambo ya Roho Mtakatifu ndio nizidi kukutibu.
Sister told that doctor, I will never deny.
Dada akamwambia huyo daktari, sitakana,
Amen.
Let me die.
wacha nife.
Sure.
And the sister, she go.
Thank you, Lord.
Na dada akafa.
Sister still living.
Dada akaondoka na dada bado yungali hai.
But that doctor has died.
Si ndio Mungu wako
Lakini huyo daktari amekufa.
daktari mwenyewe.
He has died recently.
Alikufa majuzi.
Ndio.
I think last year.
Nafikiri ni mwaka jana.
He died.
Alikufa.
And the sister is still living.
Na dada yungali hai.
Amen.
Then he will say what?
Sasa huyo atasema nini?
To say somebody to deny the life, to deny God.
Anamwambia mtu amkane Mungu, aukane uzima.
Kabisa.
You cannot change God with this life.
Huwezi badilishana Mungu na maisha haya.
How can you change your life with perishable life for you don't know tomorrow?
Uwezaje kubadilisha maisha yako na maisha ya kuisha hata hujui kesho?
Better to die.
Stand which is dwelleth forever.
Simama na kile kinachodumu hata milele.
So that sister, when she was on the hospital
Ndio hivyo. Huyo dada alipokuwa hospitalini
about last year but one,
mwaka juzi,
last year but,
mwaka jana, mwaka juzi,
yeah. When she was admitted,
alipolazwa
she get COVID
alipata huu ugonjwa wa COVID.
in that condition.
Akiwa katika hali hiyo.
And you know that time the doctor, they are saying, if you have another problem, then you get COVID, you cannot survive.
Na wakati huo madaktari walikuwa wanasema kama una shida moja alafu upate COVID hungetoka katika hali hiyo, ungekufa.
You could go. But sister, God heal her the COVID.
Amen.
Lakini Mungu akamponya huyo dada COVID,
Asante Mungu.
And then she get well and get out of the hospital.
alafu akapona na akatoka hospitalini.
Asante Mungu.
But because she has already heard about me testing about,
Lakini kwa sababu alikuwa amenisikia nikishuhudia,
then she called me after she was discharged,
akaniita baada ya kupewa ruhusa kutoka hospitalini na tukaongea.
and we talked. And then I visited her.
Halafu nikamtembelea, akaamini.
Then she believed.
Amen.
And then she struggled because of her health,
Akang'ang'ana sana kwa sababu ya afya yake, hivyo
like that. And then she decided to be baptized in that condition, and he was baptized.
akaamua kubatizwa. Akiwa katika hali hiyo akabatizwa.
And she prayed God
Na alimuomba Mungu wakati ule.
that time. And from that time, then he continued like that, on and off, on and off.
Kutoka wakati huo akaendelea, wakati mwingine nasikia vizuri, wakati mwingine ako hali mbaya.
Now, we thank God because God don't want somebody to die when he is a sinner.
Na tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu hakutaka mtu afe akiwa mwenye dhambi.
That's why she believed.
Hiyo ndiyo sababu aliamini.
Yeah. She got to rest with the Lord.
Alienda kupumzika pamoja na Bwana.
She is now in a better life than this.
Ako katika maisha mazuri kuliko haya.
So even now, to visit her the last time,
Hata wakati wa mwisho nilipomtembelea,
it had a purpose with God.
nilikuwa na kusudi na Mungu.
Yeah. And we have the fellowship, and we pray.
Tukawa na ushirika na tukaomba.
And he was insisted that her daughter had a maid.
Na alikuwa na mshawishi dada yake, na alikuwa na mshawishi binti yake na mfanyikazi wake.
No, her daughter, bintie na mfanyikazi, to come and to sit down to listen and left everything.
Akawaambia waache kazi zingine zote waje wasikize.
Yeah. So he had a good heart for the people to hear.
Alikuwa na moyo mzuri wa watu wasikie.
So God may bless her soul.
Mungu aibariki nafsi yake.
Like that.
Hivyo.
So now the her son has called me.
Sasa mwanawe amenipigia simu
Tell me, I know you don't know me, but I know you.
na akaniambia, najua hunijui lakini mimi nakujua.
And we have heard about you from mom.
Na tusikia habari yako kutoka kwa mama,
How our mom was talking goodness about you.
vile mama yetu alinena mema kukuhusu wewe.
And we listen you from CD which you give mom in our home.
Na tukasikiza kutoka kwa CD uliompa mama yetu nyumbani
And again in YouTube,
na tena katika YouTube.
and it helped us so much.
Na hiyo imetusaidia sana.
So it is like that.
Mambo yako hivyo.
She has already testified the truth.
Yeye ameshuhudia ukweli.
And another woman,
Na mwanamke mwingine
they fellowship with that sister on those organization
waliyekuwa wakishiriki na huyo dada katika madhehebu,
until it come a time now, sister, she stay at home because he didn't hear the truth to those all denomination.
ikafika mahali dada akaamua kukaa nyumbani kwa sababu hakusikia ukweli katika hayo madhehebu yote.
So he was seeking the truth.
Kwa hivyo alikuwa anatafuta ukweli
And then he found that truth.
na akaipata hiyo kweli.
Then he informed her friend, there is a truth somewhere.
Alafu akamjulisha rafiki yake kwamba kuna ukweli mahali fulani.
So come and listen.
Kwa hivyo kuja usikize.
He will come at my home.
Atakuja nyumbani kwangu.
The first time I told the sister,
Mara ya kwanza nilipomtembelea huyo dada,
that woman say, I don't have the transport.
huyo mwanamke akasema mimi sina nauli.
And then I told sister, tell her I will offer transport.
Nikamwambia dada, wewe mwambie nitampea nauli.
And sister tell her friend like that.
Dada akamwambia rafiki yake hivyo.
He asked sister,
Amuuliza dada,
what a man like that?
ni mtu wa namna gani huyo?
Another preacher instead, another preachers, they want we to give him transport.
Wahubiri wengine wanataka sisi tuwapee nauli,
And that one, it is not we to give, it is him to give us.
na huyo hahitaji sisi tumpee, yeye ndiye anayetutolea.
I heard about that man,
Nashangaa kuhusu mtu huyo,
but he didn't come.
lakini hakuja.
And he denied, I don't want the transport of that man.
Akasema nastaki nauli ya mtu huyo.
Then he asked, are you sure that man is right?
Akamuuliza, una uhakika huyo mtu wako sahihi? Ni wa kweli?
Sometimes, you see, he offered the transport. Do you sure?
Unasema atatoa nauli, unafikiri ni mtu mzuri?
People, they don't want free gift.
Hawataki kupewa kitu bure.
So, recently, After he denied this truth, I don't want to follow.
Kwa hivyo majuzi Baada ya kuukana huu kweli akasema hataki kufuata.
Last year, I don't know which month,
Sijui ni mwezi gani mwaka jana,
he was going home after service, Sunday service from his organization, or her organization.
alikuwa anaenda nyumbani siku ya Jumapili kutoka kwa dhehebu lake.
When he was near at home,
Alipokuwa anakaribia nyumbani,
friend of their sister now.
sasa huyu ni rafiki wa huyu dada, hawaishi pamoja.
They are not living together, they are not staying together. When he was passing on a street
Alipokuwa akipita kwa kinjia
near the shop,
karibu na maduka,
he get somebody sit on a stool,
akakuta mtu amekaa kwa kiti,
an old man.
mzee.
Amen.
He told that woman,
Akamwambia yule mwanamke, wewe
you
Amen.
seek the truth.
utafute ukweli.
Amen.
Do you hear?
Unasikia?
Seek the truth.
Tafuta ukweli.
Amen.
Amen.
Seek the righteousness of God.
Tafuta haki ya Mungu.
Amen.
The woman wondered,
Yule mwanamke akashangaa.
what does that man say?
Huyu mzee anasema nini?
He didn't know that I was coming out from the church.
Hakujua kwamba nilikuwa natoka kanisani.
And then he was telling me to seek the righteousness of God.
Alafu ananiambia nitafute haki ya Mungu.
Amen.
Amen.
He ignored and passed.
Akapuuza, akapita.
When he reached up, he go a certain distance.
Alipoenda hatua fulani, umbali fulani, akasema acha nirudi.
He said, let me go back to ask that man more.
Niulize huyo mwanaume, huyo mtu mambo zaidi.
When he come back, he didn't find the man.
Aliporudi hakumpata yule mtu.
Amen.
Kabisa. Oh, huyo ni Mungu.
He asked the owner of the shop where that man was sitting. The man who was sitting here, where is that man?
Akamuuliza mwenye duka mahali huyo mzee alikuwa ameketi. Akamuuliza yule mzee alikuwa ameketi hapa ako wapi?
He said, the owner of the shop said, there is no man here was sitting here.
Huyo mwenye duka akasema hakuna mtu alikuwa amekaa hapa.
Hatujamuona.
We have never seen that man.
Hatujaona mtu.
Amen. Hallelujah.
Huyo ni Mungu yule wa Gideon.
Amen.
Then he go back home.
Huyo akarudi nyumbani.
He still now questioning herself about that man.
Akakaa akijiswali juu ya yule mtu.
The same week,
Juma lilo hilo
Amen.
he get a dream.
akapata ndoto.
Baso.
He see a highway,
Akaona njia kuu,
very beautiful.
njia iliyo nzuri sana.
And who pass that way, they are very, very few.
Na wale waliopita katika njia hiyo walikuwa
Amen.
Amen.
wachache sana.
Ni neno.
Even cars that pass that way, they are very few.
Hata magari yaliyopita njia hiyo yalikuwa machache sana.
That highway was so clean.
Barabara hiyo ilikuwa safi sana.
No dirty people pass there.
Hakuna watu wachafu waliotembea mule,
Amen.
Is few people.
ni watu wachache.
And who pass there,
Na wale waliokuwa wakiipita
they dress white robe.
wote walivaa mavazi meupe
Amen.
White!
Amen.
meupe
Ni maandiko ya Bwana.
No spot.
Amen.
bila doa.
Amen. Kabisa.
And then he see that sister on that robe passing that highway.
Alafu akamwona yule dada akipita katika njia hiyo.
Asante Mungu wetu. Ai, Mungu anautukufu
He's the one who now come to testify to sister what he see.
Huyu ndiye aliyekuja kumshuhudia dada kile alichoona.
Amen.
And he see sister in that highway
Na akamwona dada
Amen.
with a
akiwa katika
kwa barabara
white robe.
barabara hiyo akiwa na vazi nyeupe.
hiyo. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And then he tells sister, you are on the truth.
Akamwambia dada, wewe uko kwa njia ya kweli.
Amen.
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 Huyu ni Mungu.
Huh?
Hallelujah.
Huh? You see?
Asante Mungu.
Now sister tell her, I tell you.
Dada akamwambia, si nilikwambia
Amen.
Ukakataa.
And then you didn't agree to come, and you see it, you see the vision, you see that.
hukukubali kuja? Wewe ndio uliona ono na ukaona hayo.
Hmm?
Oh, thank you God.
Hmm? You see, God has vindicated this way in many ways.
Unaona? Mungu amethibitisha njia hii kwa
Amen.
Mingi.
njia nyingi.
Amen.
Amen.
How can you deny this, or how can you cannot Put all your heart in this way? God has already showed in many ways.
Kwa nini uikane njia hii? Na kwa nini usiweke moyo wako wote kwa njia hii? Na Mungu amekuonyesha kwa njia nyingi.
This is the only way.
Hii ndio njia ya pekee.
Let's read the scripture and then we will dismiss.
Wacha tusome maandiko halafu tutafumukana.
Amen.
I remember
Nakumbuka
when God visited me,
Mungu aliponitembelea
he told me,
aliniambia,
and that job is hard.
na hiyo kazi ni ngumu,
Also, it is true.
I visited, surely it is hard.
na kwa kweli ni ngumu.
Huh? It is not easy. It's very hard.
Sio njia rahisi, ni ngumu sana.
Mioyo ya watu.
That man, young man was telling me, is very hard.
Hiyo mtu mchanga alikuwa ananiambia hiyo njia ni ngumu.
Hebrews chapter 2,
Waibrania, waraka kwa Waibrania mlango wa 2
we are reading
tunasoma
verse 1,
kifungu cha kwanza.
4 to 4.
Kifungu cha kwanza hadi cha 4.
Therefore we ought to give more earnest heed to the things which we have heard, lest at any time we should let them slip. For if the word spoken by angel was steadfast, and every transgression and disobedience received a just recompense of reward, how shall we escape if we neglect so great a salvation, which at the first being to be spoken by the Lord and was confirmed unto us by them that heard him? God also bearing them witness, both with signs and wonder, and with divers miracles and the gift of the Holy Ghost, according to his own will.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
Amen.
Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe.
Now, you see
Amen.
Amen.
now this, we want to base on this first paragraph.
Tunataka kuweka msingi wetu katika kifungu cha kwanza.
The more earnest heed to the things which we have heard.
Imetupasa kuangalia zaidi hayo mambo tuliyoyasikia.
Hayo mambo ambayo tumeyasikia.
Amen.
Kabisa.
More earnest heed to the things which we have heard.
Kuiangalia sana hayo mambo tuliyoyasikia.
Yeah, tuyaangalie sana.
Amen.
In another book, the book of Proverb.
Katika kitabu cha Mithali,
Proverb 3.
Mithali mlango wa 3,
This is more than title deed.
hii ni zaidi ya hati ya kumiliki shamba.
It is more than anything else.
Sure.
Ni zaidi ya chochote kingine.
Other thing will pass away, but this will never pass away.
Mambo mengine yote yatapita, lakini hili halitapita.
Na milele.
Proverb 3.
Mithali mlango wa 3.
My son, forget not my law, but let thine heart keep my commandment.
Amen.
Amen.
For length of days and long life and peace shall they added to thee.
Amen.
Amen.
Let not mercy and truth forsake thee, Bind them about their neck, write them upon the temple of thine heart.
Amen. Amen.
Amen.
So shalt thou find favor and good understanding in the sight of God and men.
Amen.
Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding.
Amen.
Amen.
In all thy way acknowledge him, and he shall direct thy path.
Amen.
Amen.
Be not wise in thine own eyes. Fear the Lord and depart from evil.
Amen.
It shall be health to thy nerves and marrow to their bone.
Amen.
Honor the Lord with their substance and with the first fruit of all thine increase. So shall their barn be filled with plenty, and thy place shall burst out with new wine.
Amen.
Amen.
My son, despise not the chastening of the Lord, neither be weary of his correction. For whom the Lord loveth, he correcteth, even as a father the son in whom he delights.
Amen.
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu.
Amen.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Amen.
Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudiwa naye. Kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanaye ampendezaye.
Amen.
Heri mtu yule imefika 12.
Amen.
12.
Yeah.
Nafika 12.
Amen.
Kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanawe ampendezaye.
In Hebrew that 3 say,
Katika waraka kwa Ibrania 3 inasema,
"Wherefore, holy brethren, partaker of the heavenly calling, consider the apostle and high priest of our profession, Christ Jesus, who was faithful to him that appointed him, as also Moses was faithful in all his house."
amen.
Amen.
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, na mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu.
Now, God, that is God's word.
Hilo ni neno la Mungu.
It is more to take the more earnest heed to the things which we have heard.
Ni kuiangalia sana mambo ambayo tumeyasikia.
Let me quote for you something here in the book of Hebrew,
Wacha ninukuu jambo hapa katika kitabu cha Waibrania.
because you must the more earnest heed to the things which we have heard, lest at any time it slap.
Inatupasa kuangalia sana mambo tuliyoyasikia, isije
Ikatuko tukaikosa.
tukaikosa ama tukaipoteza.
He say here, listen what he say here.
Sikiza yale yanayosema hapa.
You know, sometimes we get in problem, sometimes because We don't even testify to an unbeliever what we believe.
Unajua
They see like we are the same.
wakati mwingine tunaingia kwa makosa kwa sababu hatuwashuhudii wasioamini kile ambacho tunaamini.
They must know how you are.
Wanaona sisi na hawa ni kama sawa.
They must know your stand.
Ni lazima wajue msimamo wako.
Hmm? Huh? Ah. They must know.
Ni lazima wajue.
Even when they walk with you, they know this man.
Hata wakitembea na wewe wajue kwamba mtu
This man is not a joke.
Si kawaida.
huyu si mchezo.
Even what he believes and what I believe, it is not just not the same.
Kile ninachoamini na kile anachoamini si sawa.
Hmm? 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 He said here,
Anasema hapa
we ought to give the most earnest heed to the things which we have heard.
tunapaswa kuangalia sana mambo tuliyoyasikia.
Hmm? Kuiangalia sana.
Amen.
What a type of the people ought we to be?
Tunapaswa kuwa watu wa namna gani?
Huh?
Amen.
When we see the greater Jehovah come down and do things
Amen.
Tunapoona yule Yehova mkuu
that he does,
Amen.
akishuka na kufanya mambo anayofanya,
Amen.
anayoyafanya, and we have seen it.
na tumeyaona,
We have seen it.
Amen.
We are witness.
sisi tumeyaona, sisi ni
He has done it.
Amen.
mashahidi kwamba ametenda
Sure.
Amen.
They surrounded us.
mambo hayo, yanatuzunguka.
Amen.
We ought to give the more earnest heed to the things which we have heard.
Tunapaswa kuangalia sana mambo tuliyoyasikia.
What a type of the people we ought to be
Tunapaswa kuwa watu wa namna gani?
when we see the greater Jehovah come down and do things he does,
Tunapoona yule Yehova mkuu akishuka na kufanya mambo anayoyafanya,
like the way he does the brother Okwama.
kama vile alivyomfanyia ndugu Okwama,
Amen. Amen.
It is Jehovah come down and to others.
ni Yehova aliyeshuka.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Hmm?
Tukufu wa Mungu.
And see them compare scripture by scripture.
Na tunaona mambo haya yakilingana na maandiko na maandiko,
Huh?
Amen.
tukilinganisha maandiko na maandiko, haya ni ya kweli.
They are the truth.
Amen.
And we sit around sometime like what on a log and just unconcerned.
Na wakati mwingine tunakaa kuyazunguka na tunakaa tu ni kama tumekalia gogo, watu wasiojali,
Ah, we are not even concerned.
hata hatujali.
We ought to be busy every time
Inapaswa kuwa wakati wote tuna bidii
trying to get people to Christ.
tukijaribu kuwaleta watu kwa Kristo.
We ought to be lively stones.
Tunafaa kuwa mawe yaliyo hai.
We should never be slothful like we are.
Hatufai kuwa wavivu kama tulivyo.
We go up to the church and see the Lord just do something
Tunaenda kanisani na tunaona Bwana akifanya jambo
or bless us in a such a way, and then
ama anatubariki kwa njia fulani, alafu
we go back out and say,
tunarudi tunatoka nje na kusema
ah, very nice meeting.
ulikuwa mkutano mzuri sana.
Now, the preaching of the word we enjoy,
Sasa kuhubiriwa kwa neno tunafurahia,
but that's not the main thing.
lakini hilo sio jambo lenyewe, sio hilo.
That is not. We should not worship the Lord just after we get through preaching the word,
Hatupaswi kumwabudu Mungu baada tu ya kumaliza kusikia neno,
as we actually do.
kama vile tunavyozoea kufanya,
Just worship him.
kumwabudu tu.
That is wonderful, but
Hilo ni la ajabu, lakini
we should worship him in every hour of the life.
tunapaswa kumwabudu katika
Amen.
Amen.
kila saa ya maisha yetu.
When we are at work, we should worship him.
Tukiwa kazini, tunapaswa kumwabudu kila wakati.
Every time the opportunity presents itself to worship,
Kila wakati tunapopata nafasi ya kuabudu,
worship the Lord by testifying of him.
tumwabudu Bwana kwa kumshuhudia.
Na kwa kumshuhudia.
Amen.
Amen.
You men at your work, when you hear a man using the name of the Lord in vain,
Enyi wanaume, mkiwa kazini mwenu, Ukisikia mtu akilitumia jina la Bwana bure, akilitaja jina la Bwana bure,
Amen.
Get a chance to one side and slap over,
chukua nafasi, uchukue uende upande mmoja, uende mahali fulani.
na usiwache hii, usiwachilie, and then take him
Amen. Halafu mchukue,
by the hand and say,
mshike kwa mkono, mwambie, wewe,
you, there is a better life than this.
kuna maisha yaliyo bora kuliko haya.
You shouldn't use those words.
Haupaswi kutumia maneno hayo
Ustahili kutumia maneno haya, like a joke in that name,
kama mzaha katika jina hilo,
and tell him in meek, gentle way,
na umwambie kwa njia nzuri na ya upole
all those things is worship.
mambo haya yote. Mambo haya yote ni ibada.
Katika ni ibada.
Amen.
And when we see someone sick
Na tunapoona mtu akiwa mgonjwa
and the doctor say there is no more can be done,
na daktari aseme hakuna zaidi unayoweza kufanyiwa,
we ought to worship the Lord by telling them
inatupasa kumwabudu Bwana kwa kuambia
there is a God of heaven that answers the prayer.
kuna Mungu wa mbinguni ambaye hujibu maombi.
And then when we see those things take place,
Na tukiona mambo hayo yakifanyika,
that we do see take place at the dam,
ambayo tumeona yakifanyika na kutendeka,
we should never let those things slip.
hatupasi kuyaacha mambo hayo tuyakose.
We just let it go through our finger.
Tunawacha mambo haya yaanguke kutoka vidoleni mwetu.
That's what the matter with the greater Pentecostal church today.
Hiyo ndio shida kuu na kanisa hili kuu la Kipentekoste leo.
They have let the very cream of the crop slap through their fingers
Wamewacha kile kitu kizuri cha mazao yao kiponyoke vidoleni mwao
when they had it in their hand.
wakati walikuwa wamekishika kwa mikono yao.
But look,
Lakini
lakini what they done.
angalia kile walichofanya.
They done like the rest of the church.
Wametenda kama lile kanisa lingine.
They have run in their gain.
Wameenda katika kuanguka kwao.
No, wameenda katika mapato to get their gain.
Wameenda katika faida zao.
Eh?
Amen.
In their, eh? Yeah, like the way of Korah,
Kama njia ya Kora na kuangamia.
and he perished. And the way of Cain,
Na wameenda katika njia ya Kaini.
and they perished in the garnishing of Korah.
Na wamepotea
Wameingia katika hiyo
maasi ya
maasi ya Kora ama maangamizi ya.
Kora.
They have gone that way.
Wameenda njia hiyo.
And here in the second, that is chapter 2, it says, verse 2.
Na katika mlango huu wa pili kifungu cha pili nasema,
For if the word spoken by an angel was steadfast, and every man and every transgression and disobedience received a just recompense of reward, how shall we escape if we regret so great a salvation, which at the first being to be spoken by Lord, and was confirmed unto us by them that heard him?
kwa maana, amen. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
Amen.
How? How are we going to lose it?
Tutaupotezaje?
Tutaupotezaje? Because we are deceived.
Kwa sababu ni kwa maana tumedanganyika.
Yeah. Deceived.
Tumekosa
Oho, tumeacha
kuunganishwa.
Amen.
How we lose our experience with God
Vile tumepoteza ujuzi wetu na Mungu
is because we disunify.
ni kwa sababu tumejitenga.
We set up one and we call this
Tunasimamisha hili na kuliita hivi.
Methodist and this Baptist and this Assembly and this is Oneness and this something and the Church of God and the Nazareth and the Pilgrim Holiness.
Tunaliita hili Methodist na hii Assembly na hii Umoja na kanisa la Mungu na Wanazareti na wasafiri watakatifu.
We disuniform.
Sisi tunajitenga.
We disuniformed the body of Christ.
Tumeupasua vipande vipande mwili wa Kristo.
We should never be divided. We might differ in idea,
Hatupasi kutengana. Tuweza kukosa kupatana katika mawazo,
but let be heart in heart.
lakini wacha liwe moyo kwa moyo.
Brothers, God wants us to be.
Wandugu, Mungu anataka tuwe.
He died for the entire Church of God,
Alikufia kanisa lote la Mungu
and we do not want to be disunified.
na hatutaki kutengana.
Amen.
We must more earnest heed.
Lazima tujali sana tuliyoyasikia.
You hear it.
Unasikia?
If the word spoken by angels, now angel is the messenger.
Kama neno lililonenwa na malaika, sasa malaika ni mjumbe.
The word mean a messenger.
Neno hilo malaika linamaanisha mjumbe.
And just got through. God in certain time
Mungu katika wakati mwingi
and diverse manner
na kwa njia nyingi
spoke to the fathers in by the prophet.
alinenea baba zetu kwa manabii.
That was God messengers. Hao walikuwa ni wajumbe, and they are, na walikuwa.
Hao walikuwa ni wa Mungu na walikuwa
If they are God's messengers,
kama ni wajumbe wa Mungu,
they are God's angels.
ni malaika wa Mungu.
Amen.
A messenger is an angel
Mjumbe ni malaika
or angel.
ama malaika.
Huh? Is a messenger rather.
Ama malaika ni mjumbe.
A messenger, you are a messenger.
Mjumbe, wewe ni mjumbe.
This morning or this evening, you are a messenger of good news or a messenger of bad news.
Asubuhi ya leo ama jioni ya leo, wewe ni mjumbe wa habari njema ama mjumbe wa habari mbaya.
You know where now you stand.
Unajua mahali umesimama.
Amen.
You must be a messenger of one.
Ni lazima uwe mjumbe wa upande moja.
Oh, isn't it?
Si ni hivyo?
Sio ni ajabu
Amen.
Amen.
to know that we are ambassador,
Amen.
Kujua kwamba sisi ni mabalozi, kwamba sisi ni malaika,
that we are angels, the messenger of the selection, and we are God's messenger to the sinful world that Christ lived
mjumbe wa ufufuo. Na sisi ni wajumbe wa ulimwengu wenye dhambi ambayo Kristo anaishi katika mioyo yetu.
in our heart. He lived in our heart.
Anaishi katika mioyo yetu.
He lived in our spirit.
Anaishi katika roho zetu.
He lived and he bring us from the law.
Anaishi
Eh?
na ametuleta kutoka kwa sheria.
Ametutoa kwa sheria na kutuleta katika kutoka kwa maisha ya dhambi, and exhort us up and give us hallelujah in our soul
Amen. Na kutuinua na kutupa haleluya katika mioyo yetu
and make us new creature.
na kutufanya viumbe vipya.
We are a messenger, angels of the covenant now.
Sisi ni wajumbe, malaika wa ujumbe.
Wonderful.
Amen.
I want to read another scripture
Nasoma andiko lingine katika Kumbukumbu la Torati.
in the book of Deuteronomy. Any sin or any transgression,
Dhambi yoyote ama uasi wowote,
eh? If you could sin against what those angels say, those messengers,
kama ungetenda dhambi kinyume cha vile wale wajumbe walivyosema,
eh? You could get recompense of that disobedience.
ungepata ujira uliolingana na uasi wako.
Amen.
Let me show you the scripture now.
Wacha nikuonyeshe maandiko.
Listen here. Let me read Deuteronomy chapter 4.
Acha nisome Kumbukumbu la Torati mlango wa 4.
Now therefore, hearken, O Israel, unto the stature and unto the judgment which I teach you, for to do them, that you may live and go in and possess the land which the Lord God of your fathers gives you.
Amen. Na sasa, e Israeli, zisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende, mpate kuishi na kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu.
Amen.
Ye shall not add unto the word which I command you, neither shall you dismiss out from it, that you may keep the commandment of the Lord your God, which I commanded you.
Amen. Amen.
Msiliongeze neno niwaamuru, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu niwaamuruzo.
Amen.
Your eyes have seen what the Lord did because of Baal Peor.
Amen.
For all the men that follow Baal Peor, the Lord their God hath destroyed them from among you.
Amen.
Macho yenu yameona aliyoyatenda Bwana kwa sababu ya Baal-Peori, maana wote waliomfuata Baal-Peori Bwana Mungu wako aliwaangamiza kutoka katikati yako.
But ye that cleaven unto the Lord your God are alive, every one of you this day.
Bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo.
Behold, I have taught you statutes and judgment, even as the Lord my God commanded me, that I should do so in the land, even as the Lord my God commanded me that you should do so in the land whither ye go to possess it.
Amen.
Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu vile vile Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili muzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki.
Keep therefore and do them, for this is your wisdom and your understanding in the sight of the nation which shall hear all those statutes and say, surely this greater nation is a wise and understanding people.
Amen. Amen.
Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakao zisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili.
Amen.
That's what the nation they will say.
Hivyo ndivyo mataifa watakavyosema.
For what a nation is there so greater, who hath God so near unto them, as the Lord our God is in all things that we call upon him for.
Amen. Amen.
Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo?
Amen.
And what a nation is there so great that hath stature and judgment so righteous as all this law which I set before you this day?
Amen. Amen.
Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki sana, zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo?
Only take heed to thyself, and keep thy soul diligently, lest thou forget the things which thine eyes have seen, and lest they depart from their heart all the day of their life. But teach them their sons and their sons' sons.
Lakini Jihadhari nafsi yako.
Jihadhari.
Amen.
Take heed yourself.
Lakini jihadhari nafsi yako,
Huh? Okay?
ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona na macho yako.
Usije, don't forget what you have seen with your eyes.
Amen. Usije ukayasahau yale mambo uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako.
We have seen what God has done in our life.
Tumeona yale ambayo Mungu amefanya.
We have seen God healing.
Tumeona Mungu akiponya.
Huh?
Amen.
We have seen God even deliver people who are possessed.
Tumeona hata Mungu akiwakomboa watu waliopagawa.
Their fathers, mother, they have already wasted a lot of money with the doctors, but they didn't succeed.
Wazazi wao walitumia fedha mingi na madaktari, lakini hawakufaulu.
But in a few minutes, in the presence of God, that we see somebody delivered, total deliverance, complete.
Lakini kwa dakika chache katika uwepo wa Mungu tunaona mtu amekombolewa kabisa.
Even today they are living.
Hata leo wako hai.
They are living and they are enjoying now a life which they could not manage to live and enjoy.
Wako hai.
They are in a miserable, miserable estate.
Wanafurahia maisha ambayo hawangeweza kuishi. Na walikuwa katika hali mbaya sana.
And today they are living.
Na leo wako hai.
That's what now God says.
Hiyo ndio Mungu anasema.
Only take heed to thyself
Ila tu ujihadhari sana.
and keep their soul diligent, lest thou forget the things which thine eyes have seen.
Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako.
Yeah. Today we have the word that the world don't have.
Leo tuna neno ambalo ulimwengu hauna,
They don't have.
hawana.
We are the one who have the truth.
Sisi ndio tulio na kweli.
We are the one who have something that even God is watching it right now.
Sisi ndio tulio na jambo ambalo hata Mungu analitazama.
Sure.
Huh?
Amen.
How can you forget that one?
Unawezaje kusahau haya?
Hmm? How can you be deceived by this seasonal life?
Unawezaje kudanganywa na huu uhai wa muda?
It is like you can be deceived by a seasonal river.
Ni kama unaweza kudanganywa na mto unaotiririka kwa muda tu.
Then you deny which is not a seasonal.
Halafu unaukana ama unakataa ule mto unaotiririka miaka yote, ambao hutiririki kwa muda.
Huh? You go to that for a seasonal, you left the real one.
Unaondoka kwa ule mto ambao ni halisi, unaenda kwa ule ambao ni wa majira fulani.
And that one, it will last only for 3 months, and then there is no water there.
Na huo utadumu tu kwa miezi mitatu, halafu utakauka.
And then, which is for forever, you forget it.
Na ule unaotiririka milele unausahau.
Even if that is seasonal, it is look so beautiful.
Hata ingawa ule wa muda utaonekana mzuri sana,
And this which is not seasonal, the water that flow there, it is muddy.
lakini huu ambao si wa muda, maji yanayotiririka mule ni meusi, nitakaa hapo.
I will stay there forever because I will never lack water any day.
Nitakaa hapo milele. Kwa maana hakuna siku nitakosa maji.
Hmm? We cannot be deceived. We have already have the truth. We have seen it.
Hatuwezi kudanganyika, tuna kweli.
Hmm? You see, even Brother who? Brother Theophilo, the son of Brother Toet, he was here. And he was delivered, and he started here.
Unaona ndugu Theofilo?
He said what God has done.
Unaona ndugu Theofilo mwana wa ndugu Toeta alisimama hapa na akashuhudia yote aliyofanya.
That is the thing we have seen it. How can we let this thing that we have already had
Twawezaje kuachilia mambo haya? Twawezaje kuachilia haya mambo ambayo tumeyasikia
Amen.
and we have seen, and then we let it slap like that?
na kuyaona, tuyaache yapotee hivyo tu?
Huh? We must take it.
Lazima tujihadhari sana.
We have here the voice of God.
Tumesikia sauti ya Mungu, tumeuona mwali wa moto,
We have seen the pillar of fire. We have seen God changing the life of the people.
tumeona Mungu akiyabadilisha maisha ya watu.
You cannot compare this word with anything else.
Hatuwezi kulinganisha neno hili na chochote kingine.
Huh? You see, now like Brother Okwama was telling me,
Unaona kama ndugu kama alikuwa ananiambia naonekana mchanga.
I look young. And we have a different of age, of years.
Na tuna tofauti ya miaka kati yangu na yeye miaka 10.
10. Me, now me, I am very older.
Mimi namzidi kwa miaka 10.
Na ni na unaona
And now me, I am the one looking young.
Na mimi ndio ninaonekana mchanga.
kwake. Amen. Utukufu wa Mungu.
Huh?
Amen.
Huh? This, you trust God with all your heart.
Mtumaini Mungu kwa moyo wako wote.
Amen.
To have this truth,
Asante Mungu.
Kuwa na ukweli huu,
you have something better than anything else.
una kitu kilicho bora kuliko vitu vyote.
Hallelujah. Amen.
If you believe it with all your heart,
Ukiamini kwa moyo wako wote,
one day you will live with God.
Amen.
wakati mmoja utaishi na Mungu.
Amen.
Huh? Stand with God. Don't listen. Don't listen anything else.
Simama na Mungu na usisikize mambo mengine.
Testify to the people.
Washuhudie watu.
Testify. Show them how you stand and you are stand.
Washuhudie watu. Waonyeshe vile unavyosimama na msimamo wako ulivyo.
Hmm? You hear like that man was saying here, I am saved, hallelujah, it's okay, I am deliverance.
Nasikia kama huyo mtu alikuwa anasimama anasema ameokolewa, ni wa deliverance, sijui nini.
Eh?
Ati ameokoka.
Eh? I am saved.
Nimeokolewa.
Watu
And all the time I am in the presence of this man when he testifies, I am with him everywhere.
Na wakati wote nasimama na yeye huyu mahali anaposhuhudia huwa
na haoni.
And you don't see what God, and that God is good.
na haoni,
He see like they are the same.
na Mungu huyo ni mwema. Anaona kama wao ni sawa.
But today, he wonder.
Lakini leo alishangaa.
Amen.
He wonder about this faith.
Alishangaa na imani hii.
He was saying to Brother Stephen, I wonder, even I hear things I have never heard.
Nashangaa, nasikia mambo sijawahi kuyasikia.
I'll go to search it.
Nitaenda kuyatafuta.
I hear the women, they are not supposed to preach.
Nasikia kwamba wanawake hawapaswi kuhubiri.
And they are the one preaching to us.
Na hawa ndio wanayetuhubiria.
And we err because we don't know that.
Na tunakosea kwa kutoyajua maandiko.
So that's why we let them preach, because we don't know.
Hiyo ndio sababu tunawaruhusu wahubiri, kwa sababu hatujui maandiko.
Hawajui.
We don't know the scripture. If they could know the scripture, they could not allow them.
Hatujui maandiko. Kama wangejua maandiko hawangewaruhusu.
So he go with something now he didn't know.
Kwa hivyo sasa anaenda na jambo ambalo hakulijua.
Asante Mungu
Sometimes it was the way.
Pengine ilikuwa ni njia
Huh?
ya yeye kujua Mungu.
Could come to here. He go and search and search.
aje asikie. Aende asikie ili aende achunguze katika maandiko.
Huh? Huh?
Oh.
This is the truth.
Huu ni ukweli.
It is you to hold this life or to die.
Hii ni ushike kati ya kufa na kupona.
Amen.
And you cannot compare with anything else.
Na huwezi kulinganisha na chochote kingine.
Amen.
It's more value than anything else.
Ni cha thamani kuliko vitu vingine vyote.
Cannot compare with anything.
Amen.
Huwezi kulinganisha na chochote.
How can you compare it, gold with silver?
Wawezaje kulinganisha dhahabu na fedha?
Uko mbali.
It is very far.
Ziko mbali, haziwezi lingana.
Cannot compare. Even if the metal can come coated with a gold, I will put it in fire.
Hata kama chuma itakuja huku imepakwa dhahabu, nitaingiza kwa moto.
I know it will melt, but gold will never melt.
Najua itayeyuka. Lakini dhahabu haitayeyuka.
And then I say, you metal, get away.
Niseme we chuma songa.
You come here pretending you are good and you are not good, you are metal.
Unakuja hapa kuja hapa ukijifanya dhahabu na wewe ni chuma.
Get away.
Enda mbali.
Go behind Satan.
Rudi nyuma yangu shetani.
Nothing, Satan don't have anything can give you good.
Shetani hana chochote kinachoweza kukuletea mema.
Satan, what he have good,
Kile alicho nacho kizuri ni mauti.
it is only death. That's the gift he has.
Hicho ndicho kipawa chake.
Even if you go, he goes round like this.
Hata ukienda yeye huzunguka, analeta hiki, anakuonyesha mambo haya.
He bring this, he show you this, hey, you this. Eh? At the end,
Na
Pale mwisho
mauti
is death.
ni mauti.
hiyo tu. Oh.
Huh?
Asante Mungu.
Huh? It is you now to decide.
Ni wewe uamue.
You didn't do anything to God, then he can choose you.
Hukumfanyia Mungu chochote akuchague.
He chooses you freely without anything you give him.
Alikuchagua tu bure na hukumtolea chochote.
And he let other people, they cannot see, but you see.
Aliwacha watu wengine kule nje wasione, lakini wewe unaona.
Let us pray.
Tuombeni.
I surrender. I surrender all. I surrender. I surrender all. All to Him, my blessed Savior. I surrender all. That is our prayer, Father.
Amen.
This afternoon.
Amen.
We surrender all.
Amen.
Even this life, we will surrender it, Lord.
Amen.
Because there is a better life than this, Lord.
Amen. Amen.
So God, we love you and we praise your name.
Amen.
Because there is no other people like us in this world, Lord.
Amen. Amen.
Because we have the truth word.
Amen.
Even you have already stored it for our benefit.
Amen.
Because you say to your servant, store this food
Amen.
Amen.
for my children.
Amen.
It is already been stored.
Amen.
We have never lacked anything that in this life.
Lord.
Amen.
You have given us all things which is needed.
Amen.
So God help us, Father, to have effort of to listen and to read
Amen.
Amen.
and to separate our life to listen this truth.
Amen.
Because this is the only thing that you have in your store.
Amen.
You see it, it is better than anything else, Lord, that can help us in this life.
Amen. Amen.
And it can make us to be very closer with you.
Amen.
And it will give us eternal life.
Amen.
As David said, the word has given me life.
Amen.
Even this truth, it will give us life, which is your own life, Lord.
Amen. Amen.
Father God, we are here humble and surrender to say, Lord, let us according to your perfect.
Amen. Amen. Amen.
Don't let us, Father, that we may go astray.
Amen.
As you want us, that we may more earnest take heed to those things we have heard, that we may not let it slap at any time,
Amen. Amen. Amen.
Amen.
because we see any word was spoken by angels.
Amen.
For those who transgress and disobedient, it brings a recompense of that transgressed, Lord.
Amen. Amen. Amen.
Help us, Father. Moses was one of the angels.
Amen.
Jeremiah was one. Isaiah was one.
Amen.
Even Elijah was one.
Amen.
Lord, and those who left it slap, they see what happened after.
Amen.
Father, help us, Lord.
Amen.
We pray and believing that you will help us, Lord.
Amen.
We will not look things of the world.
Amen.
Even we will not look about this life, which is of a season.
Amen. Amen.
There is a time we are very young.
Amen.
We could jump everywhere.
Amen.
Where once we could jump today, if we reach that place, we look and we see, I can't.
Amen. Amen.
Because we don't have any more strength that we used to have.
Amen. Amen.
And that is a sign we are going.
Amen. Amen.
So let help us, Father.
Amen.
That, Lord, we may not at our end of the journey, we may not do worse and worse, or we trespass your word.
Amen. Amen.
Amen.
This is the time to be closer with you.
Amen.
Because it is the coming of the Lord.
Amen.
This is the time we must take heed to those things we have heard.
Amen.
We have seen your wonders, we have seen your signs.
Amen.
We see even how you save the people from the crooked life.
Amen. Amen.
Father God, help brethren, Lord.
Amen.
We pray and believing you are the same yesterday, today, and forever.
Amen.
And Lord, we remember the family of that our dear sister that have already rest.
Amen. Amen. Amen.
Help them, Father.
Amen.
Because through her, the truth has entered in that family.
Amen. Amen.
It is now the family to know how they will do with that truth.
Amen.
Because they have here.
Amen.
But we thank God because you didn't take sister away without her hearing the truth.
Amen. Amen.
And now, Lord, you see it is better to take her away when she has already heard the truth.
Amen. Amen.
I know, Lord, you have heard her prayer.
Amen.
And God, everything work together for those who love you.
Amen.
Instead of her staying in this life in a lot of pain, God is better because we know He's somewhere better than this life.
Amen. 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 Amen.
God, we pray and believing you do it thing for the good.
Amen. Amen.
We remember one time when you sent your servant to pray for a sick woman.
Amen.
And later, when she believed and healed, you take that woman.
Amen. Amen.
Then your servant was so concerned and say, God, why you sent me to preach to her and to pray for her to get healed?
Amen.
And then, Lord, you take it her.
Amen.
You must tell me why.
Amen.
Because he was your servant, you say, because you are my servant, I'll tell you why.
Amen.
And you tell the prophet about her life since she was young.
Amen.
One time she fell on water and you save her.
Amen.
And you tell the prophet that was death.
Amen.
And I didn't allow her to die because I don't want her to die when he was a sinner.
Amen.
So, and then you reserve that life when you sent the prophet.
Amen. Amen.
Then you say to your servant, that's why I sent you to pray for her. Then she may repent and confess her sin.
Amen. Amen.
After that, then I take it her. You take her.
Amen.
Because you didn't want her to die when he was a sinner.
Amen. Amen.
God, thank you, sir. That's why you let sister to see this truth.
Amen. Amen.
And she confessed this is the truth, and she was baptized in the name of the Lord Jesus Christ and for remission of her sin.
Amen. Amen.
And God, you are the one preserve her for all that time.
Amen.
And then after she accepted the truth, you take it her.
Amen.
God, all things work together for those who love you, Lord.
Amen.
We know everything, why you does it for your good.
Amen.
So, Lord, thank you because you say, even I don't love the death of a sinner.
Amen.
So that's why you are long suffering.
Amen.
You want everyone come to repentance.
Amen.
So God help us all the time when we are in this life, that we testify you to everybody, that as we hear, even to testify and to tell people there is another good life, it is to worship you.
Amen. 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 Amen.
So God help us that we may not let these things which we have heard and see, it is love.
Amen. Amen.
Father, we pray and believing.
Amen.
I commit my journey on your hand.
Amen.
Your angel may accompany me everywhere I go.
Amen.
Order my foot to where it is supposed to go, which you ordained even before the foundation of the world, that you may reach for those who ordained to eternal life.
Amen. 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 Amen.
As you say, you don't have another foot to walk, you don't have another mouth to speak.
Amen.
Only you can take our foot and our mouth to speak to whose can surrender.
Amen. Amen.
It is now you to take this foot to reach for your children.
Amen.
And for those who have never heard the truth.
Amen.
Only give me good health.
Amen.
Let your angel accompany me.
Amen.
The angel who was leading Moses, who was leading William Branham, who was leading Peter from the prison, that angel still living.
Amen. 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 Amen.
He may lead me everywhere for the glory of your name.
Amen. Amen.
And many may receive you and Be in your kingdom.
Amen. Amen.
And they receive the true baptism of the Holy Spirit.
Amen.
Those who have erred because they don't know the scripture, they may restored back to the line of the scripture, and that, Lord, they may worship you and receive you as your personal Savior.
Amen. Amina. Amen. Amen.
That is my prayer, and I left this group, this little flock on your hand.
Amen.
Amen.
They may continue listening and worship and pray, and let help them to every one of this group.
Amen. Amen.
They may wake up on their sleep.
Amen.
They come back as the earlier days where they prayed day and night.
Amen. Amen.
They may cry as the children of Israel, that you may hear from heaven.
Amen. Amen. Amen.
And we pray and believing, visited them in a mighty way.
Amen.
In the name of the Lord Jesus Christ we pray.
Amen.
Amen.